Huduma na maboresho ya stori, habari za michezo na burudani tunazitoa kwa bure kabisa. Ungana nasi sasa kupitia Relax na Chance Kivuruge.
Kidogo tunajaribu kwenda straight kwenye point. Sasa hivi kidogo ni kama una video ambayo ina trend. Watu wanaongea mambo mengi sana kuhusiana na video ambayo umefanya ya challenge. Sijui kama utakuwa umeona comments. Ni watu wanasema kwamba ni Waha. Wale ni Waha au ni wamama tu wa Kikongo au Warundi?
Yeah. Bembege. Kama ule mbembe, fungae wembe tomine. Kama ule mbembe, fungae wembe tomine. Kama ule nyakae, fungae wembe tomine. Bana baba shinyakae, fungae wembe tomine. Mina, yeah, mina, yeah. Bana baba bondo tomine. Mina, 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 mina. Bana baba bondo tomine. Mina, yeah, mina, yeah. Bana baba bondo tomine. Mina, mina. Bana baba bondo tomine. Nikizani sina uhakika kama ni watu au ni Warundi, kozi nilikuwa nipo sokoni na pale kulikuwa kuna watu tofauti tofauti. Ya, lakini nikizani wengi ni wa
Waha. Makere au Mumu?
Makere.
Ilikuwa ni Makere pale.
Ya.
Natamani nipate pia historia fupi kuhusiana labda na namna ambavyo mlikuwa mnashoot ile video. Confidence imetoka wapi kwanza? Kwenye kuanza kushoot kiasi kwamba unakatika, watu wanasifu. Kuna mtu alikuja pale kwenye comment anasema kwamba namtamani Dogo Zuu Nyagomani anipe nipite naye angalau. Ndio nielewa kwamba anatamani kuwa na wewe kwenye mahusiano. Sijui kama unamjibu vipi huyo mtu.
Amna, lazima wanitamani. Mimi ni peace, mimi ni mzuri. Kila mwanaume anaweza akawa tamani tu kuwa na mimi.
Aha.
Kwa achana na hizo comment. Comment tuwezi tukakaa kuangalia angalia comment za watu, tuwezi tukafanya kazi. Kwa sababu pale kuna comment za matusi, comment za kutusifu, za kututamani, za kutuponda, zote tunakutana nazo. Kwa hiyo mimi sidhani kama hiyo inaweza tukaiongelea zaidi, kwa sababu ni comment tu za watu.
Za watu. Lakini unapomwonaga shabiki wa kiume anadai kwamba natamani niwe kwenye mahusiano na Dogo Zuu, wewe labda unakuwa unamchukuliaje? Au labda utakuwa umeshawahi kuangalia angalau mtu ambaye ana comment unaona mcheki, unaona angalau kwamba yupo vizuri, lakini kwa kuwa mimi ni msanii sitaki kutoka naye.
Hapana, hizo comment zipo na hao watu wapo ambao wanaongeaga hivyo. Lakini mimi watamani si kawaida, lakini ni kawaida, lazima tu wanitamani kwa sababu mimi ni mwanamke.
Aha.
Yeah.
Sawa bana. Sasa hivi kidogo mna plani tofauti tofauti, ukizingatia mmeachia EP, tuseme ni EP ile mmeachia, lakini pia ina nyimbo nyingi, lakini nyimbo ambayo inaonekana kidogo ni kama inapigiwa prom sana ni ile ya Piskali na hii sijui Tomine. Kwa nini labda ya kwako ni kama unaiacha nyuma hivi? Ndio utaratibu wa kazi au?
Nikizani EP ina ngoma 8. Na nikizani tuanze kufanya promotion ya ngoma zote kwa mkupuo au kwa moja kwa moja, tunaweza tukawachanganya mashabiki zetu. Kwa hiyo tunaenda step by step. Tunaanza na hii and then tunafuata hii. Kwa hiyo ile ngoma ipo na siwezi nikafanya zote kwa pamoja. Mashabiki zangu najua naweza nikawachanganya.
Aha.
Kwa hiyo tunafanya moja moja. Hata ukiangalia wasanii wakubwa hawafanyi ngoma kwa pamoja. Wakitaka kufanya nini, wakitaka kupromote ngoma zao kwenye EP, wanaanza moja moja alafu wanakuja kumaliza zote. Kwa hiyo pale Tomine ni ngoma ya kundi, lakini imesimamiwa na mimi. Kuhusu promotion, kizani mimi ndo nimeisimamia. Alafu kuna ngoma yangu nyingine ile moja kwangu peke yangu na yenyewe pia itafuata.
Aha. Aha. Ubora labda wa hizo ngoma mbili kwenye EP unaona upo wapi kwanza? Kiasi kwamba ndio msipe kwanza nafasi zenyewe hizo. Piskali na nyingine.
Piskali, ngoma zote za kwenye EP ni nzuri. Na kila mtu kama hajapata nafasi ya kuzisikiliza naomba wakazisikilize kwa sababu zote ni nzuri. Lakini kama nilivyoongea tunaenda step by step.
Aha.
Yes. Lakini pia ngoma zingine zinafanyia promotion. Kuna ngoma ya Bobo na Sabrina ile ya Nice Cup, na yenyewe pia tunaifanyia promotion na challenge tunafanyika. Kuna
Video ya kwanza inaanza Piskali,
nikizani Piskali ya video ya Piskali inakaribia kutoka.
alafu inafuata hiyo hiyo hapo ambayo mnaipigia promotion.
Tomine. Tomine hatujashoot hata video.
Aha.
Lakini tunaanza nayo tu.
Kwa video inatoka Jumamosi au?
Piskali ya nikizani Jumamosi wa hakika.
Aha. Kipi labda ambacho pengine unaweza ukawaambia watu ambao wanatutazama kama mashabiki wa Kirubi Soshi kuhusiana labda na video yenyewe? Maana kidogo ni kama watu mnaisifu sifu kali nini hivyo, tuipe mbwembwe basi.
Ya, ningependa kuwapa taarifa kwa Piskali ni ngoma nzuri. Kila mtu nikizani kila mtu ameshaisikia. Kwa kama kuna mtu ambaye anaweza kusema kama ile ngoma ni mbaya, ule mtu atakuwa ni mnafiki.
Na ndo ngoma ambayo inamiliki challenge nyingi kwa sasa.
Ya. Ya, kwa ile tena ndo tulianza nayo promotion, ndo tumeanza nayo kabisa. Watu walikuwa hawajui kama ipo kwenye EP, lakini ipo kwenye EP. Lakini pia lazima ifanyiwe video kubwa kwa Kwa sababu ule wimbo ni mzuri, alafu pia ni wimbo mkubwa. Lazima video iwe kubwa, ndio maana tunawashawishi watu wakae tayari kusubiria video, kwa sababu video ni kubwa sana na ule wimbo ni mkubwa.
Aha. Nimesikia kwamba Recho pia amekupa milioni 2. Hizi milioni 2 ni zenyewe kabisa za kugusa au labda ni za mdomo mdomo tu, labda kwenye kupiga mbwembwe watu watoe?
Hapana, unajua pale kulikuwa kuna wageni rasmi, na mgeni rasmi pale alikuwa anatoa pesa zake kulingana na kununua wimbo. Yaani ili kutoa pesa za mgeni rasmi anatumika kama amenunua ngoma ya msanii kwa ni EP, alafu ndo anatoa pesa zake. Kwa mimi Recho kwenye ugeni rasmi wake na kutoa pesa zake alinunua ngoma yangu kwa milioni 2. Kwa hiyo yeye alifanya kama kununua ngoma.
Aha.
Yeah.
Kununua ngoma sio kwamba amezamini labda ushuti video au labda ufanye vitu vingine labda kama gharama hivi.
Hapana, haiko hivyo. Wale ni wageni rasmi.
Ni
Walitumika kama hivyo ili kuwaelewesha. Kwa hiyo wageni rasmi wana tabia ya kusimama tu na kutoa pesa na kutoza watu tu bila nani yoyote. Kwa hiyo ile tulitumika kama unatoza pesa ni kama umenunua ngoma.
Aha.
Yeah.
Hii labda ilikuja kimpangilio au labda ilikuja tu kama surprise akatoa milioni 2, au labda aliwahi kukuambia kabla ya show yenyewe siku hiyo mimi nitatoa pesa kadhaa.
Hapana. Mimi yaani tuseme tu ilikuwa surprise kwa siku ile nilijua tu ni mgeni rasmi. Sikujua kama ni mgeni rasmi ananihusu mimi wala anahusu kwenye ngoma yangu. Mimi mwenyewe tu nilisuka pale kusikia kwamba Recho amenunua ngoma ya Zuu kwa milioni 2.
Aha. Aha. Na kwa upande wako labda mpaka sasa toka usikie kwamba ametoa ile milioni 2, mmeshawasiliana kutoa kama shukrani au labda ipo vipi?
Mimi sijawasiliana naye, lakini shukrani zangu tu nikizani atazipata na ameshazipata kwa ni yeah.
Aha. Aha.
Kwa ni familia.
Milioni 2 inakuja kwa Dogo Zuu, inakuja kwa Kirubi Soshi. Ni pesa ambayo labda itakwenda kufanya shughuli gani? Itachangia pia kwenye kushuti video au labda pengine ni kama kundi fulani?
Ile ni tuseme ni naweza nikasema ni ya Kirubi Soshi, alafu pia nikasema ni ya Dogo Zuu. Kwa Dogo Zuu ipo kwenye Kirubi Soshi.
Aha.
Yeah.
Ilitolewa cash, sio kwamba ni mbwembwe.
Nikisema tume M-Pesa siku ile ya.
Kwa hapa kwetu kidogo kumekuwa na upinzani ambao unaweza ukawa mzito. Licha ya kuwa unaweza ukawa ukutikisi, lakini pengine utakuja kuwa mzito kwa namna ambavyo watu wanaelewa, watu ambao wanafanya huo upinzani au labda watu ambao labda wanafanya shughuli zao na kulinganisha kama mashabiki mfano. Sasa hivi P-Boy ana lebo, Diki pia ni kama anaelekea kuwa na lebo, lakini anayo muda mrefu na ameleta msanii wa kike. Upinzani labda wasanii wa kike kuongezeka kwa upande wako labda unaichukuliaje?
Ni vizuri sana, mimi napenda kushindana. Yaani mimi kitu napenda kushindana. Kwa mimi kama mimi sina mshindani.
Aha.
Kila yani kitu chochote ambacho nitawaletea mtakipokea tu. Kiwe kizuri, kiwe kibaya, lazima mkipokee kwa nipo mwenyewe.
Aha.
Lakini tukiwa wengi lazima mtanishindanisha na watu. Ah, mbona fulani pale amefanya hivi? Mbona Zuu hapa amefanya hivi? Bora ni kipi? Lazima mtachagua, ah, bora fulani, ah, bora Zuu. Kwa mimi napenda ushindani na nataka waje na waongezeke.
Wapinzani wao wengi.
Wawe wengi tushindane.
Kabla ya huyu msanii wa Diki labda kutokea, unahisi labda ulikuwa na mpinzani au ulikuwa hivyo hivyo, sasa hivi ndio unaelekea kupata mpinzani sasa?
Kwa hiyo kuja amekuwa mpinzani wangu sasa. Mimi sijui.
Ndio nauliza kama huyo ni mpinzani au mpaka sasa bado huna mpinzani.
Mimi sijui na kazi yake, na kama yupo sijui, ndio umeniambia sasa hivi. Lakini kama yupo aje tushindane kama anaamini.
Aha.
Kwa sababu mimi napenda ushindani. Ushindani ndio kazi inaenda vizuri. Kwanza ndo ideas zinazidi kuja na vibe inaongezeka. Tunakuwa tunatoa kazi vizuri, wasanii wa kike wanakuwa wengi. Tunazidi kukuza sanaa yetu hapa nyumbani kwetu. Kila siku nipo mwenyewe tu, ai mimi sitaki hicho kitu. Kwa hiyo ningependa tu waongezeke tu, wazidi tu kuja.
Hivi kwenye kufanya kazi na msanii mwingine wa kike ni kukuza sanaa au labda ni kujiendeleza kwa upande wa mtu binafsi?
Ni
Mfano wewe ukitamani kufanya kazi na msanii mwingine wa kike, unamwendeleza au labda unajiendeleza kibinafsi?
kufanya kwa pamoja kazi au kufanya kazi hapa nyumbani kwetu?
Kazi kama kumshirikisha hivi.
Ni kufanya kazi na ni kulingana na yule mtu ambaye anafanya naye kazi. Kama anachukulia mziki kama kazi.
Aha.
Kwa kuna watu ambao wanafanya mziki lakini hawachukulii mziki kama kazi. Wanachukulia kama lobolebole. Yaani hawapo serious na kitu ambacho anakifanya ya.
Fanya tu kazi.
Kwa kama yeye anachukulia mziki kama kazi, nikidhani itakuwa ni vizuri sana kuhusu sanaa yetu.
Na ni wangapi kwa hapa kwetu madada hivi ambao unaona kidogo wapo kama serious hivi na kazi zao? Wawili tu.
No, mimi sijui, lakini watu ndio wanaangalia nani ambaye yupo serious na kazi.
Na wewe tunawaona au?
Kwanza madada.
Watu wanafanya kazi, wana vibe, lazima ujue kama kuna wengine au kidogo ni kama hakuna sasa.
Alafu pia ukizingatia hapa wanawake sio wengi. Ya, tukizingatia kwanza wanawake sio wengi, ndio maana mpaka hapo mwenyewe kwamba kuna watu wanakuja. Kwa lazima kwanza waje tuone kama na wenyewe watakuwa serious. Yeah.
Hao ambao wapo hawapo serious.
Kwani wapo?
Si kuna watu wapo akina Uba, sijui Edwin, sijui wengine kama akina Tina Brenda.
Sijui, mi sijui. Lakini wasanii wote ambao unaongea
Kwa sasa tuseme tu kwa sasa unahitaji watu ambao wapo serious. Ile kundi ambayo labda ulikuwa nao kwenye level moja kidogo ni kama imeshapoa au?
tunafanya kazi kwa pamoja, wazidi tu kupambana.
Sawa, hii hapa ni GA Power TV Online of course. Nikukumbusha kusubscribe, kulike na comment ili kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Leo nipo na Dogo Zuu. Najaribu kuzungumza naye, kupiga naye mastori mawili matatu machache tu kuhusiana na kazi zao, kazi zake, lakini pia kuhusiana na taarifa ambazo pengine unaweza ukawa ulikuwa hauzifahamu kabisa kutoka kwake. Mimi kama mimi binafsi sina mengi ya kuzungumza. Labda nikupe nafasi kwanza ya kuzungumza na watu ambao pengine unaweza ukawa na ujumbe wa kuwapa mashabiki zenu hawa.
Ya, mi naweza nikawapa watu ujumbe kulingana na EP yetu ya Bembe to the World Vol Ipo out kwenye mitandao yote, kwenye platform zote na bado ni audio. Na lakini pia ningependa kuambia kuwa Piskali, video ya Piskali inatoka tu wiki hii Jumamosi. Tunaachia video. Kwa hiyo ningeomba mashabiki wa Kirui Bisoshi, mashabiki wa Janja Nesto, mashabiki wa Malkia, mashabiki wa Kirui nzima kwa pamoja, ningeomba wakae tayari kupokea video, alafu pia watu support kulingana na challenge, kwa sababu tuna ngoma nyingi za kufanya challenge. Pale kuna Tommy Ine tunaanza nayo challenge, kuna Piskali, kuna ngoma nzuri, kuna Eshimonwe, kuna ngoma nyingi tu za kufanya challenge, kuna hatuna kitu na hatukosaki kitu. Ya kizani ya kizani magoma ni mengi.
Hiyo mna ma iPhone.
Kwa hiyo ningewaomba ndugu zangu watu support.
Sawa, swali la mwisho la kizushi kwa kumalizia. Sasa hivi upo kwenye mahusiano au upo single?
Sijui kama nipo single nipo kwenye lakini mimi siwezi nikawa niwe single kwa nini?
Lazima ujue una mtu
Of course.
ambaye anajulikana au ni kwa sasa ni yupo private? Maana tunaona kwa upande wa Mondi na Zuchu kidogo inaishaga inarudi. Huku kwa upande wenu labda ipo vipi?
Sijui. Mimi sijui, lakini mimi siwezi nikawa single. Kwa nini niwe single?
Lakini una mtu
Yeah.
mwimbaji
Yeah.
ambaye ni Nyago au?
So wewe umemtaja Nyago.
Sasa mi naweka Nyago kwa sababu ndio mtu ambaye mi najua, au labda kwa sasa ameshakuwa mwingine.
Ndio mtu ambaye unajua. Sasa kama wewe unajua Nyago, kwa nini unaniuliza maswali?
Mimi huyo ndo najua. Sasa wewe sasa
Okay. Kama wewe unajua ni Nyago, kwa nini sasa unauliza maswali? Una mtu ni mwimbaji ambaye ni Nyago. Kwa hiyo ina maana unajua kama ni yeye alafu unaniuliza maswali.
niitikie basi kama ni Nyago tumalize kipindi, kama ni yeye
Mimi nina mtu tu na siwezi kuwa single, kwa hiyo wajue hicho tu.
au unamkataa Nyago?
So lazima mpaka nimtaje Nyago. Kwa lakini mjue kwamba nina mtu.